Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lazima uingie madarakani kwa mapenzi ya wengi. Walatini wanasema vox populi vox Dei, yaani kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kwa hiyo hatutaki nchi yetu, Kigoma yetu, Kigoma Kusini yetu, Uvinza yetu, Nguruka yetu ikaongozwa na mtu ambaye hana kauli ya wengi. Sasa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawa kazi yao ni kuiba kura na kuiba na kupora uchaguzi. Ndio sababu tunasema utawala wa CCM umefitinika. Kina Kifu Gulam Hussein, kina marehemu Kaburu, kina Daniel Nshwanzugwanko, kina Joseph nani alikuwa anaitwa Buyegera, alikuwa mbunge wa Kasulu vijijini Zeituni, mnamkumbuka? Kina Machari alikuwa mbunge wa NCCR Mageuzi. Aliyebaki amekomaa mkosa mali peke yake. Kwa hiyo mashine zetu zile nazo zilirushiwa mahindi mahindi mahindi, mara kap mefungiwa huko ndani. Ukitaka KAFULILA leo mpoe kweli. Na kutana nani shika mwenyekiti anaangalia pembeni. Lakini vijana wetu hawa tumewakuza kwenye demokrasia wakashindwa kusimama na wananchi. Tuwatakie heri, sisi tunaobaki tusonge mbele. Yawezekana ya Mungu mengi huko mbele ya safari wanaweza kafika mahali wakasema hapana, lakini tulifanya makosa, hebu turudi kwenye roots zetu, kwenye mizizi yetu. Jana nilikwenda kwa waziri mkuu na ni kwa makamu wa rais, kata ya ni kule jimbo la Buhigwe, kata ya sijui Mulama, kitu kama hicho, Muyama. Kufika pale nikamkuta kijana wangu alikuwa mgombea ubunge kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Buyungu, Elia Michael, na alikuwa diwani wa Chadema. Baadaye CCM wakamkamata, wakamteka, wakamng'oa meno mawili, akasalimu amri, bwana yeye yaishe jamani, wakampa ukatibu tarafa, ndio katibu tarafa pale. Lakini alikuwa na moyo wa kutupokea. Anasikitika kwamba chama lake limekuja, lakini sasa kashameza maji haramu yule. Lakini akawa na moyo, katibu tarafa wa CCM akaja akapanda kwenye jukwaa la Chadema akasema, kama askari nao wanalinda mkutano huu, basi na mimi kama katibu tarafa nahutubia mkutano huu. Kwa hiyo hao tuache. Sisi tuliobaki bado tuna wajibu mbele ya Mungu, bado tuna wajibu mbele ya wake zetu, bado tuna wajibu mbele ya watoto wetu, bado tuna wajibu mbele ya wazee wetu kupigania taifa lenye haki, kupigania taifa lenye uhuru, kupigania taifa lenye ustawi wa watu wote. Bado tuna wajibu. Vijana wa Nguruka, wadada wa Nguruka, hasa viongozi wetu wa Nguruka, kakaeni leo. Wale wa NCCR wa Chadema, kakaeni, tengenezeni mikakati ya kufanya kazi pamoja, tuikomboe Kigoma yetu, tuikomboe Tanzania yetu. Sijui mnanielewa jamani? Wangapi mnakubaliana kwamba viongozi wakakae watafute njia bora, tufanye kazi ya kujenga mageuzi moja yenye nguvu, turudishe heshima ya Kigoma Kusini? Wangapi wanyoshe kidole juu? Angalieni, kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Hiyo ni kauli ya Mungu. Msingi wa nne wa chama chetu, maendeleo ya watu. Tumewaambia CCM hakuna maana yoyote kujenga makao makuu Dodoma, kujenga magorofa, kujenga kama wananchi wenyewe ni maskini. Kwa hiyo wakati wowote serikali inapaswa kujua kipaumbele katika mipango yake ni binadamu kabla ya kitu kingine chochote.
Tunakubali lazima serikali ijenge madaraja, lazima ijenge reli, lazima ijenge barabara, lazima itoze kodi. Hilo la kodi ndio nataka kulizungumza. Unatoza kodi watu ambao wana kipato cha ziada, hutozi kodi watu ambao wanafikiria wanakula nini leo. Bahati mbaya ndugu zangu, ninyi hapa asilimia yenu kubwa mnalipa kodi na hamjui mnalipa kodi. Mnajua mnalipa kodi nyie? Watanzania wengi hata nyie hapa hamjui mnavyoilipa serikali yenu kodi. Na ninasema laiti Watanzania wangejua kwamba wao ni walipa kodi kuliko nchi nyingine yoyote kwenye bara la Afrika, haki ya Mungu CCM siku hiyo mngeitafuna kwa meno. Ngoja niwaambie, sukari shilingi ngapi hapa? Sukari shilingi ngapi? 3,000. Unapokwenda kununua kilo ya sukari ukalipa shilingi 3,000 kwa muuza duka, unapaswa utambue katika ile 3,000 unayolipia zaidi ya shilingi 1,200 mpaka 1,500 ni kodi ya serikali. Kwa hiyo ukinunua sukari umeshalipa kodi. Ukienda kununua mafuta ya taa, shilingi ngapi mafuta ya taa lita moja? Shikaji hizo hapo umenichapia hapo. 7,000 mafuta ya taa, rafiki yangu hapo unataka kuniingiza cha kike hapo, hapana. Lakini chochote unachonunua kina kodi ndani yake, na hiyo ndio kodi unakusanya serikali. Mfuko wa simenti, kwenye kila mfuko wa simenti unanunua nchi hii mwananchi wa kawaida, mfuko wa simenti unauzwa shilingi 21,000 mpaka 24, 25, inategemea ni simenti ya wapi. Kwenye kila mfuko mmoja wa simenti kuna kodi ya serikali isiyopungua shilingi 12,000. Kwenye bati shilingi 20,000 na kitu hapo, inategemea geji gani na rangi gani. Kwenye bati serikali haikosi shilingi 8,000 kwenye kila bati. Ukienda kununua vocha ya simu, kodi. Ukienda kuongea muda maongezi, kodi. Ukienda kununua sabuni ndani yake kuna kodi. Ukienda kununua mchele dukani ndani yake kuna kodi. Soda kiwandani, soda inauzwa kutoka kwa wenye viwanda kwa shilingi 350. Bei inayofikisha 700 kwenye kila chupa ya soda, serikali inaweka kodi sio chini ya shilingi 400. Bia shilingi 2,000 mbili hizi, nusu ya bei ya bia ni kodi inaenda serikalini. Kwa hiyo msione bia inapanda kila siku mkafikiri wenye viwanda ndio wanaongeza bei. Wanaongeza bei ya bia kila siku au sigara ni serikali kwa kuongeza kodi kila mwaka. Matokeo yake wananchi wa kawaida mnaumia. Ukinunua kanga kodi, ukinunua mtumba kodi, ukinunua jembe kuna kodi, ukinunua shoka kuna kodi, ukinunua kila unachonunua kina kodi. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake sasa, kila shilingi 1,000 unayoitumia kwa maisha yako, karibu shilingi 400 mpaka 500 ni kodi ya serikali. Kwa hiyo mahali ukitumia shilingi 10,000, jua ile 10,000 uliyoitumia, kati ya ile 10,000 uliyotumia wewe, 4,000 itatengenezewa mkondo mpaka itaingia kwenye hazina ya serikali. Nimekwenda kwa waziri mkuu, kwa makamu wa rais, sorry, wameanzishiwa kodi mpya ya maiti kwamba mtu akifa ili azikwe lazima alipie 20,000. Hebu fikiria, mna msiba, mnafikiria, mnalia, mlipeje, mzikeje? Anakuja mtendaji anakuambia ili kupata kibali cha kuzikia lazima mlipie 20,000. Huu ni wizi, lakini nchi hii unafanyika.
Mbuzi. Yaani uwezo wa serikali kufikiri umeishia hapo, kwamba sasa wamechaji kodi kwa raia, kwa binadamu, sasa wamehamia kwa ng'ombe, wamekwenda na mbuzi, mwisho wataingia na kwenye paka na mbwa. Alafu nje mnacheka cheka nyewe wenye ndevu ninyi, ndevu zitahesabiwa hizi ndevu, mtakung'utwa kodi. Ili li CCM ni la kuacha hili. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo naomba nimalizie hapo nikiwashukuru sana sana ndugu zangu wa Nguruka. Najua kwa